Khutba yetu ya leo ndani ya jiji hili la Tanga, ndani ya msikiti huu Masjid Al-Khair, namwomba Allah sote atujalie tuwe watu wa khair. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Hadithi hii kwanza ni sahihi kabisa, ameipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 4372. Pia ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1764, hadithi aliyoisimulia sahaba mkubwa kabisa, sahaba mkongwe kabisa, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-maarufu bi Abi Huraira, ambapo anwani ya khutba automatical tutazungumzia yule adui mkubwa kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa akimsaka bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa muda mrefu, akihitaji kutakhalas na mtume wetu Muhammad, bimaana kwamba ammalize mara moja, ikiwezekana amuue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana ingawa baadaye amekuja kusilimu na amekuwa sahaba mkubwa katika masahaba, lakini ninachotaka leo kukuletea kabla islamihi, kabla ya kusilimu kwake, ni adui ambaye bwana mtume amefanikiwa kumtia mikononi, lakini cha ajabu mpaka anaondoka hali ya kuwa amekunywa maziwa ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qissatu Thamama au Thumama ibni Athal. Hadha ar-rajul ismuhu Thumama ibni Athal al-Hanafi, kana sayyidan li Bani Umama. Alikuwa ni chief, kiongozi mkuu, chairman, raisi, mfalme, bwana mkubwa wa ukoo wa Bani Umama. Huyu bwana alikuwa ana mengi, ana cheo, ana watu, ana nguvu, ana mali. Riwaya hii aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim yasema ya kuwa siku moja aliingia ndani ya mikono ya masahaba wa Mtume Muhammad. Waqa'a asiran ala aidi sahaba, amekuwa katika mateka waliokamatwa na kutekwa na wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna riwaya ambayo haipo katika Bukhari na Muslim, baadhi ya ulama wa hadithi wanaiunga mkono na baadhi wanaitia dosari, wanasema si riwaya iliyo madhubuti sana. Mimi ninakuletea zote nikiwa nina maana ya kuwa katika mlango wa targhib na tarhib. Ndugu yangu, riwaya nyingine iliyokuwa nje ya Bukhari na Muslim inasema dhata yaum kharaja min Makkata ila almadina, huyu bwana alitoka katika mji wa Makka amekusudia kuja katika mji wa Madina, hali ya kuwa huko Makka amekwisha waaga watu wake ya kuwa ana akfikum bi Muhammad au ana Lakum bi Muhammad, mimi nitawatosheleza juu ya Muhammad. Muhammad amekuwa kero, kila unakopita Muhammad anaendelea kuwachota watu wetu, siku hadi siku wafuasi wanapungua, yeye kwake wanaongezeka, watu wetu wamekwisha, wanaendelea kuwa Waislamu. Muhammad amekuwa tatizo. Hapa suluhisho ni kummaliza Muhammad na mchezo utakuwa umeishia hapo. Dakhala almadina waqad wadaa sayfahu ala yadihi, aliingia katika mji wa Madina ndugu yangu, hali ya kuwa panga lake amelishika katika mkono wake, ishara ya kuwa amekwisha kuwa tayari kwa lolote lile. Faidha bifaruqi hadhihi al-umma wa imlaqi al-islam Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, tahamaki ndani ya barabara na mitaa ya Madina, anakutana na Umar ibn al-Khattab, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili katika makhalifa wakubwa baada ya Abu Bakar as-Siddiq. Umar ni nambari 2, ni mkwe wa Bwana Mtume Muhammad. Binti yake Hafsa aliolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manaqib za Umar zipo wazi katika vitabu mbali mbali. Umar akamwambia, ya Thumama, ara sharra ala ainaik, ninaona shari katika macho yako na uso wako. Uso wako sio uso wa kheri, haujaja kwa jambo la kheri. Tena umekuja katika mji wa imani, jiji la Mtume Muhammad, na tayari panga lako umelikamata mkononi. Nini wataka wewe? Huyu bwana pasina hofu ya aina yoyote akasema, uridu an aktula Muhammadan, uridu an atakhallasa min Muhammad, mimi nataka leo kumuua Muhammad. Subhanallah, yaqulu hadhihi alkalimat attafiha amama man? Amama waziri aladli walamni fi zamani alhabibi almustafa. Anathubutu kutamka maneno ya kipumbavu kabisa mbele ya Umar ibn al-Khattab, Umar ambaye alikuwa akijulikanika kuwa ndiye waziri wa ulinzi katika serikali ya Mtume Muhammad. Unamsemesha nani wewe bila ya hofu kusema kwamba unataka kumuua Muhammad? Umar alikuwa imlaq, ana nguvu sana. Alichofanya Umar, amemdhibiti pale pale, alimuaresti hapo hapo, alimkamata hapo hapo na kumfunga mikono yake na hatimaye kumpeleka ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, Almasjid An-Nabawi Ash-Sharif. Warabatahu Umar fi amudin min a'midati almasjid. Umar akamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Hatta dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almasjid qabila al-asr. Wakati huo Bwana Mtume amekwisha sali salatu dhuhuri, amepata chakula chake, amepata yumo ndani ya usingizi wa qailula. Karibia na salatu al-asri, Mtume anaamka, anaingia msikitini, anamkuta Thumamatu ibni Athal, chief na chairman na kiongozi wa Bani Umama, Thumama ibni Athal al-Hanafi. Hii ni riwaya nje ya Bukhari na Muslim. Ama riwaya ndani ya Bukhari na Muslim, Alipatwa kutekwa na hakuja yeye kumtafuta Mtume live kama ilivyotajwa katika riwaya zingine. Mahalu shahid, yawezekana mpaka sasa hujanipata khutba hii ya leo inakusudia nini? Ninaamini kabla ya mwisho wa khutba utanielewa biidhni Rahman jalla fi ula. Ndugu zangu, Mtume alipoingia ndani ya msikiti akaambiwa hadha Thumama waqa'a asiran fi aidina, huyu ni Thumama tumemkamata, amedondokea kama mateka katika mikono yetu. Riwaya nje ya Bukhari na Muslim inasema Umar alimwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, jaa liyaktulaka, nimemkamata, amekuja mji wa Madina, silaha anayo mkononi, anatangaza kumsaka Muhammad ibn Abdullah, amekuja kwa shari, anataka kuja kukuua, wakati wewe ni kiongozi wetu, wewe ndiyo kipenzi chetu, wewe ndiye mtume wa Allah, mtume wa mwisho. Masahaba walitegemea maneno haya yafuatayo. Walitegemea Bwana Mtume angelisema alhamdulillah, leo tumemkamata adui katika maadui zetu. Jamaa akatupiga vita muda mrefu sana, lakini huyu ni kiongozi, ana watu. Leo hakuna cha kumswalia Mtume, huyu leo lazima achinjwe. Masahaba walidhani hivyo. Fanadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ila ainaihi falahadha al-ju'a fihi, Mtume alimtazama macho yake kwa muda mrefu, akahisi mchovu, ana njaa, hajapewa chakula masaa mengi kabisa. Akamtazama akamwambia, ma indaka, ma indaka ya Thumama, una nini wewe? Unataka nini? Umekuja kufanya nini? Hauoni sasa uko chini ya himaya yangu? Hauoni sasa uko chini ya ulinzi wangu? Naweza nikakufanya chochote nitakacho. Thumama hana hofu, jeuri kupita maelezo, akamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin, ukiniua ujue familia yangu ni kubwa, ukoo wangu ni mkubwa, nina wafuasi wengi, nina maaskari wengi, damu yangu haitoenda patupu, watanilipizia kisasi na wewe lazima uwawe. Anachimba mkwara kwa Mtume Muhammad, kisha akamwambia wa in tun'im tun'im ala shukrin, na ikiwa utanipa heshima zangu ukanitendea wema ukaniacha huru, ujue sitokuacha na mimi nitakutendea wema. Kwa hiyo ni lugha ya mkwara, ni bora uniache, vinginevyo itakula kwako hii. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam madha faala wa madha sanaa, nini mtume alifanya? Hal qala li Umar afsil raqabatahu an jasadi, nini mtume alifanya? Alimwambia Umar yuko wapi? Jemedali yuko wapi? Komando yuko wapi? Bouncer yuko wapi? Umar njoo kata shingo. La, Umar yuko ready. Umar anataka amtafune yule akiwa mbichi mbichi. Akamgeukia akasema, Umar njoo. Hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar? Mateka na wao wana haki zao, mmempa chakula huyu tokea mmemkamata? Umar, ingelikuwa hapo Uswahilini ningesema du, yani tumemkamata adui muhimu katika maadui zako, waulizia mpaka chakula chake, na adui wako unatakiwa umtakie njaa. Lakini ndo hana la kufanya, hawezi kupinga amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa unyonge kabisa akasema la la ya Rasulullah, hatujampa chochote ewe Mtume wa Allah.
Kaanna lisana halihi yaqul la hajata lana an nut'ima, kana kwamba kauli mbiu yake inasema hatuna haja ya kumlisha sisi huyu. Mtume alipogundua jamaa kachoka sana na ana heshima katika watu wake na ni mtu ambaye mkubwa upande wa pili, japo ni adui wa Mtume, na ni kweli angelipata chansi angemmaliza mtume wetu Muhammad. Lakini Mtume hakuwa mtu wa visasi, ndugu zangu. Akamtuma mmoja ya masahaba akamwambia, idhhab ila ummahati lmuminin, nenda kwa wake zangu waambie Mtume amenituma chakula. Allahu akbar! Chakula hakitoki katika hoteli, hakitoki katika nyumba yangu au nyumba yako. Chakula alichoandaliwa Bwana Mtume Muhammad ndicho Mtume anakipigia mahesabu ampe adui wake ambaye alikuwa akimsaka na akimwinda mtume wetu Muhammad. Kwenda nyumbani, wake zake anasema chakula cha leo bahati mbaya wekwa kwa ajili ya Mtume, asha yake, dina yake, chakula cha usiku chake ni maziwa tu, bakuli ya maziwa tumeandaa Mtume usiku wa leo asilale hivi hivi, angalau apate kunywa bakuli ya maziwa. Anakuja anaambiwa, anasema leteni maziwa yangu. Allah anampa maziwa nani ndugu zangu? Kafiri, tena adui mkubwa, tena anamtafuta Mtume Muhammad, tena ameipiga dini ya Uislamu vita kwa muda mrefu sana, lakini Mtume anataka ambadilishe, ampagawishe, amuonyeshe samahatul Islam, uzuri wa Uislamu haupo kama vile propaganda za watu jinsi inavyoeneza. Maziwa yakaletwa ndugu zangu. Mtume akasema fuku qaida, fungulieni. Akafunguliwa ndugu zangu, fungua katika nguzo, kafunguliwa kamba zake katika mkono, kabaki kuwa huru. Kisha Mtume akayachukua yale maziwa, bakuli zima zima, anamkabidhi kwa mikono yake miwili, kunywa. Allahu akbar. Sisi tumeagizwa kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Ahzab Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah mfano mzuri kabisa wa kuigwa. Tumeagizwa, tumeamrishwa, tumeelekezwa tuige tabia, tuige mienendo, tuige sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tena Allah anasema liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa mtu ambaye anatarajia malipo makubwa kabisa kwa Mola wake siku hiyo ya mwisho, na afanye hivyo basi ajifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa macho yake ni makavu, hana aibu. Ningelikuwa mimi na wewe angalau tungehisi aibu kuyanywa maziwa, lakini pia ungelikataa kwa sababu Muhammad ni adui wake, pengine amemtulia sumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumuua mtu kwa sumu, wala hajawahi kumuua mtu kwa njia yoyote ile isiyokuwa ya haki. Ndugu zangu, jamaa amechukua bakuli ya maziwa akayanywa. Alipoyanywa alisema, ma indaka ya Thumama, unasemaje? Una kitu gani wewe? Akarudia tena, in taqtul taqtul za damin wa in tun'im tun'imu ala shukrin. Narudia tena kukwambia, ukiniua ujue damu yangu haitokwenda patupu, utauawa na wewe, na ukinitendea jema na wewe jazaa yako ni jema. Akamwacha siku ya kwanza, akasema mwacheni kama mfungwa. Akamwambia aslim ya Thumama, kuwa Muislamu na kuita katika Uislamu na kuamuru achana na ibada ya masanamu, rudi kwa Allah Mola wa haki, kuwa Muislamu. Ingelikuwa mimi na wewe Tungekubali kutamka shahada kwa kuficha ficha, pengine kwa kuogopa kuuawa. Lakini huyu bwana anasema la ya Muhammad, haiwezekani katu, hilo lisahau, siwezi kuwa Muislamu mimi. Mtume kamwacha. Siku ya pili anamuuliza tena, wasemaji? Anarudia maneno yale yale, ukiniua damu yangu haitokwenda patupu, ukinitendea jema na wewe utatendewa jema. Kuwa Muislamu? Hapana, ewe Muhammad. Siku tatu mfululizo na kwa mara kadhaa, mara zaidi ya tatu. Siku ya mwisho, fil yawmi al-akhir wal yawmi athalithi, famadha hadatha wa madha jara. Siku ya mwisho kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aliuawa, aliteswa, aling'olewa meno kwa msumeno, kwa bisibisi, alikatwa masikio, alichunwa ngozi, alikatwa kichwa, alitolewa macho yake yote mawili. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri akiwa bado chini ya ulinzi, chini ya mamlaka ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad? Kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bal madha law kunta anta lafa'alta. Hebu jaribu kujenga picha, lau ungelikuwa wewe kwa picha hii kamili, nini ungelifanya? Amekunywa maziwa ya Bwana Mtume Muhammad bila ya aibu wala haya. Amempiga vita Mtume Muhammad miaka kwa miaka. Alikuwa akimwinda Mtume Muhammad. Anaulizwa na Mtume Muhammad, nikufanyaje? Anajibu jauri. Kwa mazingira yote haya na kwa akili ya haraka haraka ya kawaida ya mitaani, huyu bwana hakutakiwa kutoka salama salimini. Cha ajabu, Mtume anasema atliqu sarahahu fa anta hurrun ya Thumamata mundhu al'an, mwacheni huru, uko huru bwana. Hajaadhibiwa, hajaminywa, hajatolewa kucha, hajatolewa meno, hajateswa, pamoja na sifa zote mbaya alizokuwa nazo, pamoja na ukaidi aliyoonyesha, kakana Bwana Mtume siku tatu mfululizo, kila kitu amekataa kukubali, kaachwa, uko huru, nenda zako ewe Thumama. Umar anapasuka, Khalid ibn al-Walid anachemka, Mtume hii tena vipi? Naam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe rahma kwa walimwengu mzima. Huyu ndio mtume wetu Muhammad, kamwacha huru. Huyu bwana alifika pahala sehemu fulani pana bwawa la maji au bustani au mto, ilmuhimu kuna sehemu pana maji, kaenda kakoga, kisha akarudi. Kwa akili haraka haraka, huyu sasa anatafuta matatizo, anarudi tena kwa Mtume. Ina maana anataka sasa atekeleze zoezi lake baya kabisa ya kumuua mtume wetu Muhammad. Masahaba wakakaa tension, wanashangaa sura yake sio ile tena, sura imeingiwa na unyenyekevu, nuru inaanza kujitokeza katika sura yake. Anamkabili mtume wetu, alipomsogelea machozi yakamtoka, akasema ashhadu annaka rasulullah. Amepiga shahada, ndugu zangu, kasilimu, kaingia katika Uislamu. Allahu akbar. Riwaya isiyokuwa Bukhari na Muslim Kama ambavyo nilivyokuambia, baadhi ya ulama ulhadithi wanaitia dosari, na watu wa hadithi wanatuambia, na tunao katika msikiti huu akina Sheikh Ali, kwamba wakati mwingine waweza kutumia hadithi isiyokuwa sahihi kwa masharti. Eleza kwamba ina dosari na iwe ina mafundisho fulani ya maana kwa umma, na kuna mambo kadhaa mimi sina nafasi ya kuelezea katika muda mchache kabisa kama huu ndani ya khutba. Ndugu zangu, anaulizwa limadha lam tuslim fil yawmi al-awwali wathani wathalithi. Wewe ni mtu wa ajabu sana, unakuja kusilimu sasa hivi, mwanzoni ulikataa wewe. Kwa nini wewe sasa uwe Muislamu na mwanzo ulibembelezwa, ulipewa maziwa, uliambiwa? Kwa nini wewe? Anasema pale wakati unanitaka niwe Muislamu, ningelikuwa Muislamu, kabila yangu, ukoo wangu, watu wangu wangesema nimekubali kuwa Muislamu kwa sababu ya kuhofia maisha yangu, ulinitishia amani. Lakini uliponiacha huru, mengi nimejifunza kwa siku tatu nilizoishi na wewe. Akhlaki zako, maadili yako, tabia zako njema kabisa. Huna roho ngumu, huna roho mbaya, huna roho ya kisasi. Wewe sio katili, ulikuwa una uwezo wa kunimaliza, una sababu zote, una uwezo wote, una wanaume wote. Nimerudi mwenyewe kwa khiari yangu kusilimu, kuamini kwamba wewe ni mtume wa haki na hii ndiyo dini ya haki. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kisa hichi ndugu zangu kinahitaji muda mrefu sana kutosha. Muda wa khutba umekwisha tutupa mkono. Niseme machache sana katika kuisherehesha kisa hichi. Hii ina maana ya kuwa dini yetu ni dini nzuri sana. Dini yetu haina mafundisho hata moja ya kumkosea mtu asiyekuwa na hatia. Hakuna pahala ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Waislamu tumeagizwa kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Leo kwa maksudi kabisa ulimwengu na walimwengu wameamua kuuchafua Uislamu. Kila baya linalofanyika linasukumwa kwa Uislamu na Waislamu. Ifike pahala mashekhe, wahadhiri, maduati, walinganiaji tuelezee sana watu samahatul Islam, uzuri wa dini hii ya Uislamu, namna ilivyo dini ya kiuadilifu, namna ilivyo dini ya unyenyekevu, namna ilivyo dini ya huruma, namna ilivyo dini ambayo imekataza kabisa kabisa kutoa roho ya mtu, kumwaga damu ya mtu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Katika Suratul Maida Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa ajili ya hilo tu tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa hakika mtu atakayetoa roho ya mtu mmoja tu, atakayeua nafsi moja tu pasina haki, pasina hatia, au mtu akafanya uharibifu, ufisadi katika ardhi, kwa makosa haya mawili, mwenye kufanya hivyo huyo mbele ya Allah anahesabika sawa na mtu aliyeua watu wote. Na mtu ambaye amelinda maisha ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, akahakikisha mtu yule anapona na anapata salama, uhuru, amani katika maisha yake, huyo mbele ya Allah ni sawa kabisa na mtu aliyeokoa maisha ya watu wote. Hii ni aya ya Qur'ani. Mimi kama dai ninajua ya kuwa Uislamu unachafuliwa kwa namna mbili. Machafuzi kwa namna moja au nyingine hutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Tumia sana propaganda, Waislamu magaidi, Waislamu kadha, Waislamu kadha. Lakini pia Machafuko ya pili husababishwa na baadhi yetu. Baadhi yetu sasa tunatoka kabisa ndani ya mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna. Uislamu unakataza kumkosea mtu asiyekuwa na hatia. Bwana Mtume aliishi katika mji wake wa Madina na Wakristo, ameishi katika mji wake wa Madina na Mayahudi ndio walikuwa wengi kupita maelezo. Hajawahi kumkosea mtu yoyote kwa sababu zozote zile. Bali Uislamu unasema dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin, na hapa ndipo nitakapomalizia khutba yangu. Mwanamke mmoja amehukumiwa kwenda moto wa Jahannam, hadithi ya Mtume Muhammad. Mwanamke mmoja amehukumiwa kuingia moto wa Jahannam kwa sababu tu ya kutoa roho ya paka. Sembuse wewe unayotoa roho ya binadamu. Kwa nini alitoa roho ya paka? Habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi. Alimfungia chumbani kwake, hakumwachia chakula, hakumwacha huru huru, akatafuta chakula yeye mwenyewe. Hatimaye paka akateseka, akasikia njaa, akafa kwa njaa kwa kuua paka tu, mnyama ambaye hana thamani kama mtu. Uislamu umemhukumu mwanamke yule kuingia katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu, kuweni makini sana. Ndugu zangu Waislamu wa Tanga, Waislamu pamoja na Watanzania wanaonisikia kupitia katika vipaaza sauti ya msikiti huu wa Al-Khairi, hii ndio uzuri wa Uislamu na hii ndio Uislamu. Ikiwa kuua paka tu ni kosa kubwa sana, hebu niambie, kuua mtu, kama kuna Muislamu atafanya makosa fulani ya kikatili kinyume na mafundisho, ahukumiwe kama yeye, hilo lisisukumwe katika Uislamu. Kama ambavyo upande wa wenzetu leo akitokea mtu akafanya tukio ambalo ni baya la kinyama la kikatili, hatupasi kusema dini ile iko hivi. Mtu yule kafanya hivi. Kuna tofauti baina ya dini na mtu, tofauti baina ya Muislamu na Uislamu. Wasia wangu kwenu Waislamu wa Tanga, tusome Uislamu vizuri, tuisome Qur'ani vizuri, tusome sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri. Mtume wetu hivi ndivyo alivyoishi na adui wake, alimpa maziwa yake, akampa msamaha wake. Hatimaye huyo mtu anarudi mwenyewe katika Uislamu. Alilazimishwa, bimaana kwamba aliraiwa, yani narekebisha neno langu, hakulazimishwa, ulimi wangu umentereza. Mtume alimrai, Mtume alimuomba, alimbembeleza, kwa nini usiwe Muislamu wewe? Akakataa, akamwacha, hakumlazimisha. Kaja baadaye kuingia katika Uislamu, kilichomvutia tabia njema za Bwana Mtume, tabia njema za masahaba. Sisi baadhi yetu tunachafua dini yetu kwa kujihusisha na mambo ambayo kinyume kabisa na dini yetu. Ndugu zangu, mwisho kabisa mahutba yangu, unajua siku ya Kiyama kesi ziko nyingi sana katika mahakama kuu ya Allah. Sikwambii mahakama kuu ya Tanzania, sikwambii mahakama kuu ya Afrika Mashariki, sikwambii mahakama kuu ya Afrika, sikwambii The Hague, mahakama kuu ya dunia. Nakwambia mahakama kuu ya Mola wetu, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Mahakama kuu, hakimu ni Allah. Hakuna wazee wa baraza. Mashahidi ni viungo vyako, mkono wako, mguu wako, ngozi yako, pua yako, sikio yako, ndio vitakuumbua hivyo kukutolea ushahidi na malaika ambao walikuwa wakiandika matukio yako. Unajua kesi ya kwanza kabisa itakayoanza kusikilizwa siku ya Kiyama katika mahakama kuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesi ya umwagaji wa damu. Awwalu ma yuqda yawm alqiyamati baina an-nasi fi ad-dima. Kesi ya kwanza kabisa itakayounguruma siku ya Kiyama katika mahakama kuu ya Allah, Ya umwagaji wa damu. Ole wenu nyie mliomwaga damu katika maeneo mbalimbali. Nyinyi ndio washtakiwa nambari moja siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Muislam hatoacha kuwa salama salmin siku ya Kiyama pindi ambapo atakuja hadaiwi damu na mtu wa aina yoyote. Khutba hii natamani sana kuiendeleza, lakini naomba niwaahidi leo baada salati al-maghrib muje kwa wingi kabisa katika Masjid Ar-Rahman, maeneo haya ya Sahare Sepocho. Nitaendeleza hii khutba kwa namna moja au nyingine, na bali tutaishi insha Allah magharibi ya leo, Allah akituwafikisha mimi na wewe, na anwani nyingine, namna Mtume alivyoishi na bwana mmoja aliyekuja katikati ya msikiti wake akaunajisi msikiti wake, akakojoa katikati ya msikiti wake, hatimaye Mtume alimwacha. Itaendeleza hii khutba insha Allah, nanyi muje kwa wingi. Waislamu, yawezekana baadhi yenu hamfurahishwi na hii khutba, lakini mimi sitafuti radhi ya mtu, natafuta radhi ya Mola wangu. Madama mambo haya ni katika mafundisho na yapo ndani ya Qur'ani na Sunna, hatutosita kuelezea haki, kuitetea dini yetu, kuisafisha dini yetu, kuitakasa dini yetu, maana inapakwa sana na matope na baadhi yetu na hata walio maadui zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم باعد بيننا وبين سفك الدماء كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا الإخلاص، اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة والعفو منكم kwa kuchukua muda wenu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.